Hii ni MTV1 Online inayokutangazia kwa njia ya mtandao kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mojawapo ya taifa la Afrika linalopatikana Afrika Mashariki. Mimi ni Tryphon Odas, moja kwa moja kutoka hapa magharibi mwa Tanzania, mkoani Kigoma. Unaweza kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni www.mtv1news.com ama Facebook ni MTV News DRC, Twitter ama X @MTVDRC, LinkedIn ni MTV News DRC, pamoja na redio tunazoungana nazo kupitia FM Kivu Kaskazini. Taarifa yetu siku ya leo inaanzia huko mashariki mwa Kongo ambako wakazi wa mji wa Goma na sehemu nyingine wameomba Joseph Kabila kuwa msuluhishi wa mzozo kati ya serikali ya Kinshasa na AFC M23. Neema Vikairirwa ni akina mama mjini Goma.
Sisi wakaaji tutakuwa na shida sana ya kuzungumzia jambo hilo, sababu ni hii inakuwa kitu ya hali ya juu kuliko niveau yetu. Sisi ile tunayo lazima ni kwamba tuweze kuungana tena, inchi iweze kurudia moya. Yaani wakiweza kuelewana, wafanye masikilizano mazuri, itaweza kutusaidia ili kuweza kuunganisha tena inchi.
Yaani inabidi Tshisekedi na Kabila wazungumze.
Kama hii italeta suluhisho. Wakati ambapo ninaona experience ambayo Kabila alikuwa nayo, amefanya miaka zaidi ya 18 kwenye cheo akichunga inji, ninadhani anaweza kuwa na experience, na hii experience akienda kuzungumuza pamoja na Tshisekedi inaweza pia kusaidia, naye anaweza kuleta mchango kama vile mtu mwingine anaweza kuleta mchango. Yaani akileta mchango kwa kuweza kukutanisha inji ni vizuri zaidi, lakini akileta mchango wa kuweza kugawa inji, hii itatusumbua.
Wakazi nao wakiwa na mtazamo tofauti kama wanavyosema mjini Goma.
Kuja kwa Bwana Kabila hapa inatushangaza sisi wakaaji wa Goma na mijini yengine, kwa sababu yeye alikuwa senateur wa inji. Tunakosa jua nini anafika hapa kuonana na hao ambao alitugomboa, hatujue lengo lake kama ni nini. Donc tunakosa tujikamate modele gani, kwa sababu ni yeye angepashwa saidiana na rais ambaye iko Kinshasa ili inji ipate salama. Sasa tunakosa nini alikia twala hapa na nini amekuja fanya hapa, kwa sababu sisi wananchi wa Kongo tunaendelea kuteseka, sisi ambao tunaishi hapa mahali hawa wandugu walikamata, tunakosa nini tufanye? Mungu tu atusaidie hii mambo ya inji igeuke, turudie mahali ya mzuri.
Anasema kwamba anakuja kupiganisha udikteta, yaani kuondoa serikali ambayo anasema inaongoza vibaya ya Tshisekedi.
Akisema anakuya aondoa nani gouvernement ya Tshisekedi, inaonekana ni yeye anaacha tumegombolewa na hao watu, kwa sababu yeye alichunga inji miaka 18 na hali ilikuwa mbovu, wananchi hawakuishi kama vile wanapashwa ishi. Sasa hatujue tufanye nini ili inji iendelee kuishi vizuri.
Unaomba nini?
Tunaomba salama tu, amani, kwa sababu sisi ni walimaji huku este, na unaona chakula inatoka kwenye mashamba, hatuna access kwenda kwa mashamba. Inaomba tu salama irudie, tuende kwa mashamba zetu. Sisi hatuna vitu vya mingi, salama tu irudie kwenye Kongo.
Chama kinachounga mkono Joseph Kabila PPRD kimepongeza hatua ya kiongozi wao Ezekias Muhaya ambaye ni mkuu wa PPRD Kivu Kaskazini.
Kuja kwa Rais Joseph Kabila ambaye ni rais wa chama chetu tena mstaafu wa Kongo, sisi tunaipigia mikono kwa sababu kwanza mambo yale ya kugawa inji yanakwisha. Ni kusema wakati walituacha sisi kusema tunaokuwa katika utawala wa hawa watu wa AFC na M23 walitufanya kuwa kama sisi tumekuwa bado inji nyingine. Alafu hii kufika kwake akiwa mtu mkuu wa kiserikali imeonyesha ya kwamba kuwa hapa sio laana, kuwa Goma katika mikono ya AFC sio laana, hapana, ni baraka sawa vile. Hii inabaki Kongo, si inji mpya. Na yeye baada ya hapa akiwa na mawazo ya kuendelea mpaka Kinshasa, anaonyesha umoja wa inji, na hii inatufurahisha sana zaidi sisi wanachama wa PPRD, na kwamba zaidi tena sisi Wakongomani tunampigia asante sana, tunashukuru, tunamwambia karibu karibu kabisa, tunampigia vigelegele.
Wananchi watarajia nini kwake?
Sunajua ya kwamba wakati bado alikuwa kijana wa miaka 29 amekwisha kuwahi kuunganisha inji iliyogawanyika kuwa mainji matano akayafanya kuwa moja. Bado alikuwa mtoto sana, hana miaka. Leo anakuwa na miaka 30. Nafikiri ya kwamba ni muda mzuri kwake kuonyesha experience kwanza, na ile ambayo alitumia hekima kubwa kwa kuunganisha Wakongomani Na kuunganisha nchi, akaunganisha vile vile jeshi mbalimbali. Tunafikiri kama sasa ni muda mzuri kwa yeye kufanya zaidi ya ile alifanya 2003, na wakongomani wote wanatumaini ya kwamba hivi alikuwa na ule uwezekano, sasa ni zaidi, na bado furaha inaingia ya kwamba nchi yetu tena itaboreka, itaunganishwa.
Zaidi maana yake nini?
Zaidi ni kusema atafanya mbele zaidi kuliko yale alifanya, kutuunganisha sisi wakongomani, kufanya zile jeshi mbalimbali za wale wabandia ambao walikuwa wanapigana na nchi, aliwaunganisha kuwa wamoja, akafanya serikali moja pahali ya serikali kama tano ya Bemba, ya Azariasa, ile ya Mbusa, akazifanya kuwa moja. Leo tunafikiri ya kwamba hii vurugu vurugu kati ya Tshisekedi na Nangaa ataweza kuwaunganisha, na wakongomani wengine wote ambao walitupiliwa watapata nafasi yao na watu wote kupata haki yao, na nchi yenyewe ambayo leo unajua ya kwamba katika Kivu ya Kaskazini mimi siwezi kutoka hapa kwenda Butembo kwa urahisi, nitalombwa kulipa kodi kama mwenye kuvuka nchi nyingine. Lakini wakati yeye alimaliza ile ya mbele, tunatumaini ya kwamba sasa tena amani itarudi na nchi itakuwa moja. Tutafurahi kuona mtu anatoka hapa na visa yake ataenda Butembo pasipo kulipa.
Lakini anasema anakuja kupiganisha udikteta.
Yeye ni mfuasi wa Laurent Desire Kabila ambaye kwanza aliweza kumaliza udikteta wa miaka 32 na hivi mwenyewe akaweza kuweka udemokrasia, sababu wapande washuke wale walio watu wa bwana Tshisekedi wanajua ya kwamba Tshisekedi amefika hapa si kwa risasi, lakini ni Joseph Kabila kwa namna ya udemokrasia alimupatia. Hata alipofika akafanya jeuri ya kuleta udikteta, yule anajua kunyamazisha udikteta, amefika bado. Tunafikiri ya kwamba udikteta bado umekoma.
Hata hivyo, tumezungumza naye Andrew Simwirai, mkazi wa mji wa Sake wilayani Masisi, Kivu Kaskazini.
Anafika Goma ndiyo kabisa, anakuja kufanya kazi yake. Sasa hatujui ni mambo gani anakuja fanya. Naomba ambie population yetu ya Sake vitu gani namleta, tushateseka sana kabisa.
Ndiyo, lakini ukiangalia maeneo hayo ya Sake, Masisi imeshuhudia mapigano kwa muda mrefu. Pengine matarajio gani mnayo?
Bo, sie tunamuomba akuya amalize vita, tushateseka siku mingi. Wavijana liko nakuwa leve par force, tunakosa sasa, tunaanza lala mupori tena. Tukaa pia tusaidie kabisa, baachile malezema na marekitba force kabisa.
Tangu M23 imeingia Goma, hali ya maisha ikoje Sake?
Wapi batu wanakosa habaingie mashamba juu ya mamine na maboga mingi, maisha iko na ya mbaya sana. Hata maorganisation zinaanza enda mbali na Sake.
Kwa nini?
Hatujui kama jua nini pame inatoka hapa Sake inaanza kule mbali, mtu kwenda pokea chakula ku plus de 50 km anachoka na kuwa na migulu, watu wanateseka. Pame vraiment tujue politike gani ifanya kabisa.
Pengine ndio wanafuatilia hao wakaazi ambako walikimbilia.
Bo, fasi yote ni Masisi. Wale kama wale watapokelea kule, watu wa Sake walipasha hapa program au wapokelea hapa Sake kabisa. Na bordi lake vraiment, watu wako naenda Kilolirwe, wanaenda Changa, vraiment watu wanateseka sana kwa miguu.
Lakini tumeona hapa M23 ikiwa kamata wakimbizi wa Rwanda waliokuwa kwenye misitu ya Kongo, wanasema hasa walikuwa maeneo hayo ya Masisi. Je, nyinyi wenyewe mnashuhudia hiyo?
Bo, ndio wale wakamata walikuwa ndani, walikuwa walisharudia kule Karenga, kisha wakaenda wakimbiza kule, wakakuya wakaikala ndani ya masomo ya Katolike na Edake. Ifika wakati kulikuwa buklaji, wakiwachukua wote wakiwabeba, hatujui watu waliwabeba.
Nusu imeenda Rwanda, tayari wamerudi Rwanda. Na je, mna uhakika kwamba ni kweli ni Wanyarwanda?
Bo, ndio kweli ni Banyarwanda, inaomba warudie kwao na wengine bangali hata Masisi, wanaomba warudie bote bote warudie. Basi chague tu wale Bahutu, hata Batusi ba Rwanda warudie kule.
Huku wanawake wakifanya vikao Maziwa Makuu kuhusu mzozo wa mashariki mwa Kongo na kanda ya Maziwa Makuu, kama anavyoeleza Josephine Mlimkono ambaye yuko Nairobi, Kenya.
Kweli tunafurahi tukiwa katika mkutano kwanza ya wamama hapa Nairobi, lakini kwa leo tuko katika mkutano wa ministeriel wa hiyo inji zilio saini accord cadre ya Addis Abeba, na ile ambayo tunafurahia sababu mkutano kwanza umefanyika kati ya region na DRC Na tumefurahia kweli, kwani wamama wawili wameteuliwa kuwa wapatanishi wa mediatrice principal, na hawa wamama tunajua watatutetea, na vile tunafurahi sababu wamama hawa wataendelea plaidoyer. Ombi yetu kubwa ni ile moja, amani inayodumu katika maziwa makuu, ili mama, watoto na jamii wafaidike na waishi vizuri, wafanye kazi zao gisi wanavyovitaka. Ni hiyo tunapenda.
Tukitoka huko tunarudi Lubero ambako pande mbili za kiasili zilizokuwa zikisimama katika eneo la Kihembe kusini mwa wilaya ya Lubero kaskazini, Kivu Kaskazini, wamepata suluhisho kwa mzozo wao. Jean Paul Sin Sikiminwa yuko mjini Kirumba.
Familia mbili za kiasili zilizokuwa zikizozania uongozi wa lokaliti ya Kihembe kusini wa mtaa wa Lubero, yani tangu Kasando hadi Matembe, wameweza kupatanishwa na uongozi wa M23 AFC chini ya uongozi wake Jalwe Musuba Ukulu, kiongozi wa mtaa wa Lubero. Ni baada ya kukutanisha pande mbili, moja iliyokuwa ikiongozwa naye Kakule Lwembwa Jacques na ingine ikiongozwa naye Mbusa Kalibolo Mutebide, ambao waliweza kukutana kunako ofisi ya kiongozi wa mtaa wa Lubero chini ya uongozi wa AFC M23 inayopatikana kunako ikulu ya mji wa Kirumba. Ilikuwaje? Jalwe Musuba Ukulu ni kiongozi wa mtaa wa Lubero chini ya uongozi wa AFC M23.
Mimi ni Jean-Louis Musuba Okulu nikiwa administrateur de territoire ya Lubero. Unajua, tunazoea kuambia watu kama AFC M23 kazi yake ni kureconcilier watu na dialogue ndio kitu ile ambayo inaacha watu wanaishi kama watu, hapana kama nyama. Ndio maana wakati tulikuta mzozo ndani ya localité ya Kihembe, mzozo ilikuwa kati ya Kakule Lwimbwa Jacques na Mbusa Kalivolo Mutevide, walikuwa wanagombania utawala, lakini kwa leo tumeweza kuwaunganisha na jamaa mbili hizi wametika kutumika pamoja na watakuwa wakidiscuter kila kitu, kila décision ama kupartager ile kidogo watakuwa wanapata ndani ya localité yao. Donc tunaamini kama shida imekwisha, na tunaomba wandugu na marafiki na jamaa waache kuwa tireur de ficelle, waache hao wandugu watumikie raia, kusema kila mtu aishi na amani ndani ya localité ya Kihembe.
Upande ambao umeweza kupatanishwa nao unasemaje? Kakule Lwimbwa Jacques ni moja ya waliokuwa wakihasimiana.
Mimi njo mwame Kakule Jacques Lwembo
Na kwa nini mmepatikana hapa?
juu ya kukuwa nagombana na mwenzetu kila siku,
Mlikuwa mnagombana sababu ya nini?
kugombania tu pouvoir ya bwana Kihembe. Leo tumepatikana hapa sababu ya kukuwa nasimulia pamoja. Leo kabisa tumeambatana limoya na tutakuwa naongelea pamoja tena, hakuna wadui kumwingine. Leo tumekuwa watoto wa baba moya.
Yaani wanaokuwa na nia ya kuweza kuendelea kuwachonganisha unawaambia nini?
Wale watachoka, hawataweza tena kitu. Sisi tu tukue pamoja, tukue pamoja, tusikuwe tena kama tunakuwa watu wengine mu Chihembe, mu localité yetu ya Chihembe hivi, tuendanishe pamoja.
Na kwa upande mwingineo, Kalibolo Mutevi wa pili, yeye pia alikuwa na haya ya kusema na kushukuru wale waliowapatanisha hadi kufikia kiwango cha makubaliano na kuwa hawataweza tena kuzozana.
Jina nimeitwa Mbusa Kalivolo Mutebede, mwami wa Kihembe. Patikana hapa kwa kutafuta suluhisho kusudi tutembee ndani ya nia moya pamoja hapa ndani ya localité yetu ya Kihembe. Mizozo ile ya kila siku vraiment kabisa tunashukuru sababu administrateur amesha tukosoa na kusema tuikale kimya na tutumike pamoja na nia moja, kusikwe tena wasi na wenye wako pembeni wenyewe walikuwa wanaazia kuko uadui. Hakuna uadui sababu tulikuwa kabisa watoto wa baba moja, ila kutokupartager mafikiri yetu pamoja ndio ilikuwa naacha kuna kwa saa vile kuko uadui, lakini hakukuwa uadui sababu tunazaliwa tu na baba moja. Ndio watu wenyewe walikuwa nyuma kabisa, nawaambia tangu leo wajue gisi hakuna shida, na yule atakayekuwa na swali afike kwenye tuko tumuelezee, tumueleweshe saa vile gisi tulishakuwa kabisa munia moja. Hiyo sahi kabisa hakuna kinyongo, tunaomba Mwenyezi Mungu aendeleshe vile ile nia nzuri ikuwe mbele yetu, shetani kabisa akuwe pembeni na sisi, kusudi tujenge inji yetu na tukule asali na maziwa yenye iko ndani ya inji yetu.
Ndio.
Kihembe inapatikana ndani ya chefferie ya Batangi mnamo groupement ya Musindi, njia Kasando na inaishia Matembe.
Jua kwamba mzozo huo wa kiasili umeweza kudumu muda wa siku nyingi zilizopita, ulikuwa ukipelekea mvutano kati ya familia mbili na hata kufikia Kwa familia nyingi zinazokuwa nyuma ya utawala wa hao viongozi wawili ambao kwa sasa wameweza kusema kwamba wamekubaliana kuweza kuishi kwa amani na kuongoza katika hali ya maridhiano eneo lao hilo la kiasili. Kwa upande mwingineo, kiongozi wa mtaa wa Lubero chini ya utawala wa AFC M23 Jean-Louis Musuba Okulu asema kwamba hali ya usalama ni tulivu katika mtaa wa Lubero, hususani katika maeneo anayoyaongoza.
Kusema kweli territoire ya Lubero kwa leo inakuwa calme, haiko saa vile mbele. Kwa leo tunaona calme narudia, tunafanya siku kama mwezi mzima, miezi mbili, miezi tatu, hakuna risasi nalia, hakuna kidnapping, hakuna vol, vitu yote inapita salama na population inalala bila shida na kila mtu anafanya kazi yake kama kawaida.
Kirumba, Jean Paul Senesi Kiminywa, MTV1 Online, habari.
Na gavana wa Kivu Kaskazini upande wa serikali ya Kinshasa, Evariste Kakule Somoe, amekutana na mwenzake wa Ituri. Viongozi hao wamezungumzia swala la usalama na maendeleo katika eneo linalodhibitiwa ikiwemo Ituri na Kivu Kaskazini. Na tukitoka huko sasa tuelekee pale Tanzania, magharibi mwa Tanzania, mkoani Kigoma, ambapo tunaelezwa kuwa zaidi ya vyandarua milioni 1.7 vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 35 vinatarajiwa kuanza kugawiwa kusambazwa kwa wananchi mkoani Kigoma. Lengo tu ni kutaka kupunguza kiwango cha malaria kutoka asilimia 13 ya sasa hadi kufikia wastani wa kitaifa ambao ni asilimia 8 ama chini ya wastani huo. Malaria ni ugonjwa unaozuilika na unatibika. Hata hivyo, kila mwaka malaria huwakumba zaidi ya watu milioni 200 na kuua zaidi ya watu 600,000, na vifo vingi kati ya hivyo nusu milioni moja miongoni mwao ni watoto wadogo katika bara la Afrika. Katika kukabiliana na tatizo hilo, mkuu wa mkoa wa Kigoma, kamishna jenerali mstaafu wa jeshi la zimamoto na uokoaji Tobias Andengenye amezindua zoezi la usambazaji wa vyandarua zaidi ya milioni 1.700,000, ambapo amesisitiza matumizi sahihi ya vyandarua hivyo.
Ili kuendelea kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa malaria, na waelekeza waheshimiwa wakuu wa wilaya na viongozi wote katika ngazi ya halmashauri na watendaji mbalimbali kusimamia kikamilifu zoezi la ugawaji wa vyandarua. Zoezi hili ni la kitaifa na vyandarua hivi vinatolewa bure, lakini kwa tahadhari kwamba visiuzwe. Haviuzwi na wanaosambaza, wanasambaza bure. Hata wanaopokea au kufaidika na mgao huo wasiviuze.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa ugavi kutoka Bohari ya Dawa nchini Tanzania MSD Victor Sangusia amesema watahakikisha kaya zote zilizoandikishwa zinafikiwa na kupatiwa vyandarua.
Tumieni vyandarua kwa jinsi ilivyokusudiwa. Mama ameshatimiza wajibu wake, ameshanunua vyandarua, ameshatupa sisi jukumu la kuhakikisha vyandarua vinawafikia kule mlipo, wala hamtakiwi kuja kuvifuata hapa, vitaletwa mpaka kwenye vijiji mlivyopo. Sasa nyie kavitumieni. Lengo ni kupunguza maambukizi ya malaria, ili nyie mtumie muda mwingi kufanya kazi za kujiletea maendeleo badala ya kutumia muda mwingi kutafuta matibabu ya malaria.
Na hapa wananchi wanatoa shukrani zao kwa serikali, huku wanaume wakihamasisha wenzao kutumia vyandarua na kwamba si kweli kama inavyozoeleka kwamba vinapunguza nguvu za kiume.
Kwa tunaumwa sana malaria. Na mtoto wangu dondokiwa na ukuta, ile neti ndopewa hapa ikachanika, kwa nikawa nahangaika.
Chandarua kiwezi kuwa chanzo cha kumsababisha mtu apoteze nguvu za kiume. Ni swala ambalo alipo. Sawa, huo ni upotoshaji na wanaoendelea kupotosha hivyo kwa kweli wanakosea.
Chandarua ndio salama ya maisha ya mwanadamu kujikinga na hawa mbu.
Zoezi la usambazaji wa vyandarua kwenye vyenye dawa ambalo limezinduliwa hii leo linatarajiwa kufikia tamati Juni mosi mwaka huu, huku kauli mbiu ya siku ya malaria ya mwaka huu ikiwa ni inatokomezwa na sisi, wekeza chukua hatua, zero malaria inaanza na mimi. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV Online, kwa ripoti hiyo ndio tunatamatisha taarifa yetu ya habari. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa niaba ya wote waliohusika kuandaa taarifa hii ya habari, mimi ni Tryphon Odas, asante na alamsiki.